Hit them up with this one.
Ni Mei 14 siku ya Jumamosi, last week siku ya Jumamosi, Floyd Mayweather alitakiwa kuhusu kupanda ulingoni juu kabisa ya ghorofa ya hoteli iliyopo Dubai itwayo The Burj Arab, ambapo alitakiwa kupambana kwenye pambano hilo la maonesho na Don Moore, lakini pambano hilo likaahirishwa siku moja mara baada ya kutangazwa kwa kifo cha aliyekuwa rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu aitwaye Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 73. Hivyo baadhi ya shughuli mbalimbali kwenye Falme za Kiarabu kuahirishwa ikiwemo hilo pambano, na kisha ikatangazwa rasmi kuwa tarehe rasmi ya pambano hilo itatajwa upya, na Floyd Mayweather akaja kuthibitisha rasmi kuwa ni wiki hii tarehe 21, yani Jumamosi wiki hii, pambano hilo litafanyika rasmi huko Dubai. Sasa kwa sasa Floyd Mayweather tangu atoke Afrika nchini Nigeria wiki moja iliyopita yupo Dubai tayari. Hii yote tu ni kuelekea kufanyika kwa pambano hilo la maonesho, na amekuwa akiposti baadhi ya picha na videos kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram and Insta story zikimuonesha yuko katika maeneo mbalimbali ya Dubai. Lakini posti hii imeweza kuzua gumzo hasa upande wa mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana tu na hiki ambacho amekifanya Floyd Mayweather yeye pamoja na timu yake kutembelea kwenye moja mall huko Dubai na kisha kufanya shopping kubwa sana. Hii ni shopping ambayo jamaa ameifanya, akanunua vitu vingi mpaka kuamua kutumia usafiri wa gari ndogo kwa ajili tu ya kubeba vitu vyote ambavyo alivinunua kwenye moja mall kubwa kwa huko Dubai. Kama ambavyo unaona kupitia video hii, Floyd Mayweather, hizi ndizo bidhaa ambazo aliamua kuzinunua kwenye moja ya mall, na kama unavyoona ni nyingi sana. That's why kaamua kutumia gari tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea watu wakifanya shopping kwenye mall kubwa, basi kuna vile vitoroli vidogo tu kutokana kwamba bidhaa ambazo mtu anazinunua sio nyingi kihivi kama ambavyo Floyd Mayweather amekuwa gumzo mpaka sasa. Posti hii ina likes takriban milioni 1.4, lakini mashabiki pamoja na mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani na sehemu zingine ambao wanamfuatilia kupitia ukurasa huo wameweza kureact in a positive way. For instance, mtu kama Fat Joe alikuja kushusha comment za fire, Floyd Mayweather akaijibu comment hii kwa kusema kwamba asante sana kwa zawadi hii, najua wewe sio mgeni katika mall hii. Ludacris akasema kwamba hard work, dedication. Floyd Mayweather akamwambia hata kwako pia ipo hivyo. Kuna blue ticks za kutosha hapa ambao wameweza kushangazwa na hii shopping ambayo amefanya Floyd Mayweather, lakini pia baadhi ya mashabiki wamesema kwamba that's why jamaa hatakiwi hata kidogo kustaafu masumbwi kutokana kwamba maisha yake ni ghali sana, na hivyo ili kutengeneza pesa ndefu basi hataki kustaafu, and that's why unaona anaendelea kuyafanya mapambano ya maonesho ili tu kutengeneza mkwanja mrefu na kuishi kwenye hii status ya juu kutokana na jina lake pia. Umeisha kumshuhudia mtu akifanya shopping kubwa kama hii, yani kutembea kwenye mall na kisha tuseme kuifunga kabisa kwa kununua vitu vingi mpaka kuamua kutumia gari dogo tu kwa ajili ya kubeba bidhaa ambazo amezinunua? Nataka ushushe comment yako hapo na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and my Gen Man.